Mambo vipi mwana ChuoSmart, naitwa Msanuaji au mwana business. Leo hii ChuoSmart tumekuja 88 katika maadhimisho ya kitaifa ya 88. Tujue ndani kuna nini na nini wakulima wametuletea sisi kuadhimisha maadhimisho au kuisukuma wiki ya 88 kupitia platform yetu ya ChuoSmart www.chuosmart.com. Kila kitu ukipata hapo ndani 88 itakuwa live leo hii. Twende ndani tujue wafanyabiashara wametuletea nini leo hii. Bwana, kama kawaida na ChuoSmart tunaendelea kutufuatilia hapa, bado tupo ndani ya 88, tupo na bwana Justin Makeji. Ukiachilia mbali kwamba yeye ni muuzaji tu wa cage, vile vile yeye ni muuzaji na ni mfugaji pia wa mifugo hii ya kuku. Kama unavyomuona
Huyu ni kuku aina ya Brahma. Unavyoona huyu ni kuku wa mapambo. Huyu kuku anauzwa bei kubwa kuliko hata ng'ombe. Kama unavyoona huyu kuku anauzwa 700,000. Kama unavyomuona huyu kuku anauzwa 700,000. Ni kuku ambaye ni mzuri sana, watu wanatumia kwa ajili ya mapambo. Anaitwa Brahma. Kama unavyomuona huyu ni kuku wa mapambo, amevaa soksi kama zote. Mpenzi mtazamaji, huyu ni kuku mzuri sana kwa ajili ya mapambo. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote ambao mko katika website yetu ya ChuoSmart kuja kuona bidhaa kama hizi, lakini pia bado nina kuku aina ya broiler. Naweza kuonyesha au kuku aina ya broiler. Chuma hiki hapa. Huyu kuku kama unavyoona ana kilo 8, kifua cha mtu kabisa. Kifua cha mtu kilo 8 zimejaa hapa. Huyu kuku ni broiler ambao tunafuga kwa ajili ya nyama, lakini pia tumemkuza kienyeji kabisa, ambao unasema haiwezekani, lakini inawezekana. Kama unavyomuona kifua cha mtu Huyu kuku ni mzuri sana, anafaa kwa nyama, lakini pia ukimnunua alafu umuuze kwa kilo, ana kilo 8, lakini namuuza shilingi 70,000 kama unavyomuona, 70,000 kifua cha mtu. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunawakaribisha katika website yetu ya ChuoSmart. Smart ni mahali sahihi kabisa. Karibu sana.
Shukrani sana bwana Justin. Kwa hiyo bwana Justin, hii mifugo yote hapa ni wewe peke yako ambao umeweza kuisababisha mpaka ikakua kwa namna hii?
Ya, Justin peke yake anaweza kukuza bidhaa kama hizi kama unavyoona, lakini kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kujifunza, vipo hivi vitu kama hivi. Naweza kumfundisha na kumwelekeza akafuga vitu kama hivi. Karibu sana.
Na elimu hii anaipata ndani ya ChuoSmart ambayo kumfundisha kuhusu ufugaji wa kuku na kupata kuku kwa namna hii.
Anapata ndani ya ChuoSmart.
Shukrani sana bwana Justin. Tuendelee kuwa na bwana Justin. Bwana Justin ana vitu vingi kwako mwana ChuoSmart vya kujifunza. Tuendelee kuwa naye. Usitoke hapo.
Lakini bado na kuku kienyeji kabisa. Mzigo huu hapa. Kienyeji kama unavyomuona, huyu ni kuku wa kienyeji kabisa. Anaweza wa kupanda, anaweza kuzalisha mbegu nzuri na akakupa mbegu nzuri. Hii mbegu kutoka Iringa kama unavyomuona, sio chotara wala sio broiler wala sio kuku wa aina fulani. Kama unavyomuona huyu kuku ni kuku mzuri sana ambaye anafaa kwa mbegu. Kama unavyomuona hana kilo nyingi kwa sababu ni kuku wa mbegu, hana kilo nyingi sana, ana kilo 4. Karibu sana mpenzi mtazamaji, vitu kama hivi vipo na inawezekana.
Karibu sana. Bwana Justin bado anatustaajabisha vitu kama hivi, ukiona sio jambo dogo, sio jambo rahisi kufika hapa. Kwa hiyo ukitaka elimu na ufikie kama ilivyofikia bwana Justin hapa, jukwaa ni moja tu ndani ya ChuoSmart. Tuendelee kumfuatilia bwana Justin, tuna mambo mengi ya kujifunza leo ndani ya 88 kupitia bwana Justin Makeji.
Karibu sana.